Neno la pili, anataka atutendee mema, na neno la tatu, anataka azibu kila mtu ambaye hatembei sawasawa na mapenzi yake. Na teme yetu ni kwamba hakuna atakayezuia mapenzi ya Mungu. Makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Leo sasa tufungue Biblia katika kitabu cha Ayubu 42 vesi ya pili, na tutasoma pia Isaya 55 vesi ya 11 na 12. Tunasoma Ayubu katika jina la Yesu Kristo. Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Amen. Isaya 55 na vesi ya 11, Biblia inasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Amen. Yesu, tuko hapa, tunashukuru neema yako, tunashukuru nguvu zako. Uweza wako ni mkubwa, nguvu zako ni za ajabu. Tuko hapa kwa Rama leo, tunaomba msaada wako, tunaomba kuvunja nguvu za giza, tunaomba makusudi ya ibilisi apate kushindwa. Utusaidie kufungua watu wako ili makusudi yako yatimilike ndani yao, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tulisema juzi ya kwamba Mungu anaweza mambo yote, lakini Mungu hatendi yote kulimoya. Ndiyo maana kuna wale amewapa watoto akawaima pesa za kuwalisha, kuna wale amewapa pesa akawaima watoto wa kuzikula. Ni mapenzi ya Mungu. Yesu anasema wakati mtaomba, muombe Baba yetu liye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama na huko mbinguni. Yaani Mungu mbinguni anafanya lile ambalo ni makusudi yake, na hayo makusudi ya Mungu hakuna wezaye kuyazuia. Leo Mungu akikusudia kama huyu mama anajikamata kulichafu akuwe mkuu wa muinchi hii, anaweza kuwa mkuu na Rama hamutakatala. Anaweza kuwa mkuu na wakubwa hawatakatala. Anaweza kuongoza nchi na hakuna mwenye atakatala, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika neno hili leo tutazungumza sasa sababu gani makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Unaweza ambia watu, usiwaambie rezo yenyewe inatumu wahubiri neno. Tunasema ya kwamba makusudi ya Mungu haiwezi kuzuilika. Sasa leo tutaulizana kwa nini makusudi ya Mungu haiwezi kuzuilika? Bwana tusaidie sana. Kobe alikuwa Rama, hayakufa. Angali Rama, jua alikuwa mwanadamu. Sasa Mungu yeye akisema niko Rama, nani anaweza mtoa hapo? Ndiyo maana kanisa limejengwa hapa. Ndiyo maana sinagogi imeonekana hapa. Mapenzi ya Mungu ni kwamba kanisa linaweza kujengwa na misingi ya kuzimu haina nguvu ya kulibomoa. Usiwaze ya kwamba kanisa la Rama umelibomoa, lakini limesimama hata ikaitwa Rama Day. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika? Juu ya nini mapenzi ya Mungu haiwezi katazwa kwako? Mungu akitaka kuzale mapasa leo, unaweza kuizala. Humu muko mama hawazalaki tena. Mungu akitaka dada yangu azale tena sasa hivi anaweza zala. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akisema dada yangu ageuke huyu mtoto sasa hivi anaweza geuka. Mungu akisema tugeuke babubu sasa hivi tunaweza kuwa babubu. Bwana tusaidie sana. Maisha yetu iko mu mikono ya Mungu. Sababu gani makusudi ya Mungu hayawezi